Anaisikia sauti ya mchungaji. Amen. Lakini Yuda wakaja na ufunuo ambao tunafikiri mwingine hatukuelewa. Hapa anazungumzia mchungaji kama mchungaji Yesu, lakini anazungumzia mchungaji kama mchungaji ambaye Mungu amemweka kukuchunga. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Yohana hii sura ya 21, ile ya mwisho, Mungu anamwambia Petro, lisha wanakondoo. Maana kama wewe ni kondoo wa Mungu, Mungu anamleta mchungaji wake akulishe wewe. Amen. Anasema lisha wanakondoo wangu, alafu anasema tunza wanakondoo wangu, alafu anasema linda wanakondoo. Kwa hiyo kuna kulisha, kuna kutunza, kuna kulinda. Amen. Kwa mchungaji wa kweli utamjueje? Awe na hivi vitu vitatu. Analisha neno la Mungu. Umezungumza hapa Galilaya mishoni 21, akazungumza bila kuangalia na sihubiri nipate maslahi. Amen. Kwa mchungaji wa kweli ana vitu vitatu. Kwanza amepewa kulisha kondoo, pili kutunza kondoo, tatu kulinda kondoo. Kwa kama ukimwona mchungaji yeyote hana hivi, ujue huyo ni mchungaji ambaye Yesu amemwachia kondoo wake, ambao sauti yake wanaijua na yeye anawajua. Haleluya. Anasema kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji, yeye anawajua na kondoo wanamjua. Sasa ukiwa na washirika ambao kwanza kabisa lazima mchungaji wako wa kwanza ni nani? Ni Yesu. Huyo ndiye mchungaji wa nini wa kwanza wa kumsikiliza. Ikiwa unaisikia sauti yake, hata huyu mchungaji mwingine akibadilika, unasema hapana, hapana, amen, hapana, kwa sababu una uhusiano wako. Ndio maana jambo la kwanza, jenga uhusiano wako na Kristo. Usiwe ni mtu wa kupelekwa pelekwa tu. Hata angekuja askofu anashusha moto, kama anakutoa kwenye neno la Mungu, ambie hapana, ni kweli wewe ni askofu, ni kweli wewe ni baba yangu wa kiroho, lakini kwa design hii hapana. Mbona sio sauti? Mbona sivyo Mungu anavyoniambia? Haleluya. Kwa atakuambia mapema, usipende kuamini kwanza mtu, kwanza uhusiano wako na Kristo ukiwa vizuri, hautapotea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza uhusiano wako na Mungu vizuri. Ukitengeneza uhusiano wako na Mungu vizuri, utamsikia yeye, utamuelewa yeye, na yeye atakuongoza kwenye maisha mazuri. Amen. Amen. Lakini cha ajabu ni kwamba unaweza ukapewa mchungaji kutokana na macho yako ukamdharau. Kwa sababu shuhuda mmoja anasema Mungu alimtokea usiku akamwambia nenda kanisani. Anasema pale mjini palikuwa na makanisa mazuri mengi, lakini alimpeleka kanisa la nyasi. Anasema nenda kule kanisa langu. Akasema Mungu, sasa mimi pale makanisa makubwa mazuri haya yenye dhahabu, na akasema nenda kanisa la nini? Nilipoenda kanisa ni la nyasi na liko mjini pembeni kabisa huko. Kumbe ndio kanisa la Bwana. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo kama ni kondoo ataisikia sauti, hata angeliona la dhahabu liko hapo, wala hapamtisha, ataondoka, atatafuta mahali pana watu wawili. Amefika hapo, maadamu wanaisikia sauti pamoja, atakaa hapo, hata kama ni chini ya mti atakaa hapo, hata kama wanasali kwenye jua atakaa hapo, kwa sababu ameisikia sauti ya mchungaji. Haoni umbali, haogopi kuhesabu gharama, maana ameishikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa na mchungaji atakuelekeza mahali sahihi pa kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa msikilize, na kama umeambiwa usiogope gharama, kaa, kwa sababu yeye anajua huyu atakusaidia kwenda kumuona. Kwanza yeye ndiye mchungaji na huyu naye anaisikia sauti yake kama unavyoisikia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe onyo mtoto wa Mungu. Sauti za wageni zimekuwa nyingi. Amesema mwizi yupo kwenye mitandao. Mwizi anaweza akaja kwenye ndoto akasema nimeota ndoto. Kumbe mwizi amekuletea ndoto kukutoa kwa Mungu, kukufarakanisha na mtu wa kweli wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa makini sana kipindi tulicho nacho. Kuwa makini sana. Sauti za wageni ni nyingi kwenye redio.
Zimejaa kwenye mitandao, zimejaa wako wana mbinu mbalimbali. Utakuja kushituka ulishaacha Mungu kwa sababu ulianza kuisikia sauti ya mgeni. Kuna jambo lolote umelisikia kwenye mtandao, usianze kulifanya. Njoo kwa baba yako, mwambie baba, nimesikia moja mbili tatu, hebu niambie hii maana yake nini? Lakini tunao Wakristo washirika ambao hawaelewi sauti ya mchungaji. Wana wachungaji kama 1000. Sasa unakuja na mambo unalishwa, unajikuta umemwacha Mungu, umekimbia kwa sababu ya wao kuamini sauti za wageni, ukasahau mchungaji, ukasahau baba yako ambaye yupo anakufundisha kweli, anawaambia watu ukweli. Unashangaa watoto ni wafanya nini? Mbona anawaambia ukweli? Mbona jibu kwa akili unakuta anaenda anasikia sauti ya wageni. Alijua, hakikisha anasema nawajua kwa majina yao. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuende kama nilivyosema, mimi nitaongelea ile mstari wa 40 na 41. Yohana sura ya 10. Nataka nijifundishe hapa tuone kitu fulani kiko hapo. Ujumbe ambao nitaufundisha una A na B. A inasema hivi: ni injili gani unahubiri? Ni injili gani unahubiri? Lakini B, je, umebeba ushuhuda gani katika injili yako? A, ni injili gani unahubiri? B, je, umebeba ushuhuda gani katika injili yako? Huo ndio msingi ambao Yohana alijaribu kuzungumza kwenye ile Yohana. Tufungue Yohana sura ya 10 sasa. Mbona nimesema mimi nitaiongelea tu Yohana sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 40 ambao wengi hatukusoma au tuliusoma, lakini Bwana akataka tu tuweze kujifunza pia kupitia mchungaji wako. Hebu tuweze kuona, tuisome yote. Anasemeje? Anasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwa Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Sikia mstari wa 41 na ujumbe wetu huko hapo. Na watu wengi wakamwendea. Sema watu wengi wakamwendea, wakasema, Yohana, fuatia nyuma yangu, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote. Sema hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Haleluya. Yohana hakufanya muujiza wowote wala ishara yoyote, lakini katika yote aliyoyasema kuhusu Kristo yalikuwa ni kweli. Hapa maandiko yanasema Yohana hakufanya ishara yoyote kama alivyofanya Musa katika hatua ya kuwahubiri ukombozi wana wa Israeli, au kama alivyofanya Eliya alivyoshusha moto pale mlimani. Yohana hakufanya muujiza wote kama Musa, kama Eliya, kama miongoni mwa manabii mbalimbali ambao walifanya miujiza mingi, lakini yeye hakufanya muujiza wowote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema lakini Yohana yeye tunasoma alibeba kitu kingine cha ziada, na kitu hicho ni ushuhuda wa kweli wa Yesu. Yaani kitu ambacho Yohana ametofautishwa, hakubeba kitu kingine, alibeba kitu kimoja kinaitwa ushuhuda wa kweli wa Yesu, na ndicho kilichomfanya aonekane mbele za Mungu kuwa mkuu kuliko manabii wote waliomtangulia. Hiki ambacho Yohana alibeba, ushuhuda wa kweli kumuhusu Kristo, ndicho kilichomtofautisha na manabii wengine wote, na hata Yesu akasema hakuna katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaambia maneno hayo? Ni kwa sababu alibeba ushuhuda wa nini? Wa kweli. Ndio maana akasema, je, ni injili gani unahubiri? Na je, umebeba ushuhuda gani kuhusu Kristo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie Mathayo. Fungua Mathayo 9 mstari wa 9, Mathayo 11 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi: lakini kwa nini mlitoka? Nikumwona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Amini nawaambia, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke, sikia, aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Anasema amini nawaambia, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana nani? Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kinachotujulisha si miujiza anayofanya mtu. Na nazungumza na wewe, nisikilize kwa makini. Kwa hiyo kinachotujulisha si muujiza anayofanya mtu, si ishara anazofanya mtu, si maajabu anayofanya mtu tunayoyatenda, sio haya ambayo yanatujulisha kwamba huu ni wa Kristo, bali ni kile tunachokihubiri kuhusu Yesu. Unachotakiwa mtoto wa Mungu kukifahamu na kufuatilia kwenye dunia unayoisikiliza, si ishara anazofanya huyo nabii au kuhani, si miujiza, si matendo anayotenda, bali kinachotakiwa kukifuata ni anahubiri nini kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahubiri nini kuhusu Yesu wa Nazareti? Hicho ndio cha kukitazama, cha kukiangalia, ni bali ni kile tunachokihubiri kumuhusu Yesu. Je, kina ukweli? Na kama kina ukweli, je, katika kiwango gani? Je, kile tunachokihubiri kuhusu Yesu kina ukweli? La kwanza. La pili, na kama kina ukweli, kina ukweli kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu haangalii kile unachokihubiri au kile unachokiimba au unachokitabiri. Mungu anaangalia kinachotoka kwako ni kina ukweli kiwango gani. Mungu hana shida na hata mtu wengi anahubiri kuhusu Yesu, lakini yale maneno yanayoongea Yesu ila ndani yake anamtukuza shetani. Kwa Mungu hana shida unachokiimba, unachokihubiri, unachokitabiri. Mungu anachoangalia hicho unachokisema kina ukweli kiasi gani kumuhusu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na watu wakuu wa Mungu duniani katika jina la Yesu. Bwana amekuweka hapo usikie injili hii ya leo kwamba kinachohubiriwa, kinachoimbwa au unabii anaotoa, hata angekuwa anatoa unabii, oh, nimeona babu yako alikuwa mjomba, alikuwa mweusi na mweupe, akatoa unabii wa kila kitu, umekula jana makande na moja ulidondoka chini, atoa unabii wowote, lakini je, hicho anachokisema kina ukweli kiasi gani kumuhusu Kristo? Hicho anachokiimba kwamba oh, Yesu, Yesu, ni kwa anaimba Yesu. Je, hicho anachokiimba kina ukweli kiasi gani kwenye maisha yako kuhusu Yesu anayemuimba, kuhusu Yesu anayemhubiri? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alianza kuhubiri habari za toba na ondoleo la dhambi na kusema ufalme wa Mungu umekaribia, muaminini yeye ajaye. Haleluya. Hebu tuangalie Mathayo 3:1 na mstari wa pili. Mathayo 3:1 mstari wa pili. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umefanya nini? Hii kwa hiyo akasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu Karibia. Ndiyo injili ambayo mtumishi wa kweli lazima iambatane na toba, kuambia watu madhara ya dhambi, kuzungumza dhambi na kuambia watubu, kwa sababu ufalme wa nani? Wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa akawa anazungumza, Yohana alianza kuhubiri injili hiyo, lakini Yesu tu alianza kuhubiri injili hiyo. Hebu tuangalie Mathayo 4:17. Mathayo 4:17 anasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Umeona injili ya Yohana imfanana na injili ya Kristo. Kila alichosema Yohana akamwambia, jamani, tubuni wa mama, tubuni wa baba, tubuni vijana, acha dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ukiwa nacho hautaingia mbinguni. Bila kuogopa, watakimbia hao watakimbia. Lakini akiwaambia wamama ukweli, akiwaambia vijana ukweli, akiwaambia watoto ukweli kwamba kwa namna hii hautamuona Yesu, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na Yesu alipokuja na yeye alianza kusema maneno yale yale ambayo Yohana aliyazungumza kuhusu yeye, na anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliona hizi ni nyakati za kutubu na kumrudia Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Hizi ni nyakati, watoto wangu, watoto wa Mungu, ni nyakati za kutubu na kugeuka, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Si wakati wa kucheza. Usichezee roho yako mwanamke unanisikiliza, usichezee roho yako mama unaniangalia. Huu ni wakati wa kutubu, kwa sababu ufalme wako umekaribia. Vile vile hakuanza kuwaambia watu watubu alafu baadaye waendelee na dhambi zao, bali aliwaambia watubu na baada ya hapo wazae matunda yapasayo toba. Amen. Wala wasijisifie dini wala madhehebu yao. Bwana asifiwe sana. Kwa alichokuwa anawaambia Yohana, aliwaambia watu watubu, lakini sio kutubu tu waendelee kufanya dhambi. Baada ya kutubu wanatakiwa wayaishi maisha ya wokovu. Niongee hapa kuhusu wokovu, sio dini. Wokovu ni maisha ndani ya Kristo. Huo ndio wokovu. Watu wengi wanasema tumeokoka, lakini anachokiishi sicho wokovu, ni maisha. Watu waone wasema nimeokoka, waone wokovu wako, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyoenenda. Huo ndio Ukristo ambao wanazungumzia. Kwa wale waambie wasiishi tu kutubu wakaendelea kwenye dhambi zao. Sasa watu akasema, msije mkasema tunaye baba, yani Ibrahimu. Asema Mungu anaweza kuinua bwana nini? Mawe yakafanya nini? Kwa watu wameshika dini, madhehebu yao, dhehebu letu halikatazi hiki, wanaliingia kama sisi tunaye Ibrahimu bana, sisi tunamjua Musa, tukujui wewe, we nani, we nani utokako? Wamekamata dhehebu na dini, wakisema wanamwamini Musa, wanamkataa aliyekuja. Kwa watu wengi wamekaa kwenye dini. Maana yake baada ya kutubia uzinzi ni lazima waishi maisha ya usafi, na baada ya hapo kwa kuwa umetubu. Kwa ikiwa wewe ulikuwa mzinzi na umetubu, hakikisha unaacha uzinzi. Amen. Amen. Ikiwa ulikuwa muongo umetubu, hakikisha unaacha uongo. Kwa lazima uyaishi maisha ya kile ambacho umetubu na kuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi ni lazima wauache walevi. Kama umetubia ukahaba, ni lazima uache ukahaba na vifaa vyote vya ukahaba. Viko vifaa ambavyo vimeambatana na ukahaba. Unavijua vifaa vya ukahaba? Unavijua? Vifaa vilivyoambatana na kahaba unavijua? Ni kitendawili. Piga picha ya kahaba alafu muangalie, alafu utagundua vifaa vyake ni vipi. Halo, halo. Kwa unaposema nimetubia dhambi ya ukahaba, maana yake kuna vifaa ambavyo vinaonyesha kuwa kahaba. Maana Mithali anazungumza, nikamwona mwanamke ana nini?
Ana nini? Ana nini? Kumbe hili vazi ni kifaa ambacho kinanogesha ukahaba. Bila hicho kifaa hawataweza kufanya ukahaba. Hawezi ukamkuta mtu pale Kinondoni usiku, wale makahaba ambao wanapita nje amevaa nguo ndefu mpaka chini. Nani amemuona? Kaangalia wanaojiuza wote hawana kifaa kinaitwa mavazi ya nini? Ya kikahaba. Ndio maana Paulo anasema mwanamke avae mavazi ya nini? Kwa sababu mavazi ya kujisitiri ni vazi la utakatifu. Lakini vazi ambalo linaonesha maungo, haijalishi limevaliwa na nani, iwe ni askofu, iwe ni nabii, iwe ni mchungaji, iwe ni mama askofu, iwe ni mama mchungaji, maadamu vazi hili ni kifaa cha kahaba, anaitwa kahaba. Halikuwekwa jina. Sasa nikamwona mwanamke ana mavazi ya nini? Haijazungumza jina lake. Kwa hiyo jina lake ukawa ni wewe ambaye ulimuona. Sasa haijalishi cheo chako. Shika unaongea na mtu hapa. Shika unaongea na mtu hapa. Kwa kuna vifaa ambavyo vinanogesha ukahaba. Sasa ukiokoka lazima uviache, lakini watu wameokoka alafu amekuja na vifaa vya ukahaba wapi? Kanisani. Ameving'ang'ania nyumbani mwake, anavitumia, anasema naenda mbinguni, wakati hivyo ni vifaa vya kahaba. Hiyo ni Mithali 7:10. Nikamwona mwanamke ana mavazi ya kikahaba. Wewe mtoto wa Mungu uliyeokoka, uliyetubu dhambi, ambaye unataka kumuona Yesu, epuka mavazi kahaba, maana ni moja ya bidhaa, vifaa vya ukahaba lazima uviache, ikiwemo mavazi, urembo. Hivyo ni vifaa vya ukahaba. Sema urembo. Sema urembo ni vifaa vya ukahaba. Mapambo, sema mapambo ni vifaa vya ukahaba. Vyote hivi ni vifaa vya ukahaba. Sasa lazima uliookoka utoke na hivyo vifaa, maana ni vifaa vya Yezebeli. Hebu fungua hapo Wafalme wa Pili 9:30-31. Vifaa vya ukahaba ni vipi? Nani ambaye anazungumziwa? Uone Wakristo ambavyo leo wanajiita maaskofu, wanajiita manabii wakubwa, wanatabiri, lakini mwili wake ana vifaa vya ukahaba ambavyo anasema tubuni ili muweze kumzalia matunda yapasayo toba. Jina la Bwana. Hebu tusomee. Nani kapata?
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 30 na 31.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Ndio. Ehe. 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 Akatia nini? Sema wanja ni kifaa cha kikahaba. Akapamba kichwa. Akapamba kichwa. Sema kwa sauti, mbona hutaki kusema? Akapamba kichwa. Nani alipamba? Yezebeli, mwanamke kahaba, akapamba kichwa chake, akachungulia wapi? Ili amtamanishe Yehu asiende kutekeleza agizo ambalo Mungu amemwambia nenda ukamwangamiza yule mwanamke. Sasa amegundua anataka kufa, alichofanya akapamba kichwa chake. Yoyote anayepamba kichwa chake ametumia vifaa anavyopambia ni vifaa vya kikahaba. Vijana siku hizi wanaweka wevu, waonekana kama mzungu, vijana wa kiume wanatoka masikio, wanabadilisha nywele, ni mapambo ya kikahaba. Na haya ndio injili ambayo alihubiri Yohana, akamwambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia, na mzae matunda yapasao nini? Kumbe ukisha tubu lazima uzae.
Ambalo ameamua kuacha vifaa vya kikahaba ambavyo alikuwa anavitumia. Haiwezekani umeokoka nabii wa Bwana alafu umeweka wevu, umechoma nywele ngoja za buluu hapa, nyekundu hapa, za njano hapa, za kijani, alafu unasimama madhabahuni kumhubiria Yesu, kumwimbia Yesu. Amepamba kichwa chake manywele ya kikahaba, ndio anayovaa makahaba wote. Kaangalie kama hao ndio wanatumia, yeye ndio mavazi yake, ndio mapambo yake, kuweka manywele mpaka chini, hawaweka madude gani. Akikaa hapa siku hizi marangi kama 20, hapa rangi, hapa rangi, hapa rangi, ndio kama rangi ndio hiyo ni pambo, ni vifaa ambavyo vinavutia ukahaba. Hebu tusome andiko la mwisho, Ufunuo 16. Ufunuo 16. Kwa nini Yesu Yohana alihubiri injili ya toba? Ufunuo 16. Wakati mwingine utaifundisha kweli hii, ili somo hili kulirudia na kulirudia tena tena tena, ili mtoto wa Mungu ujue kwamba ni machukizo mbele za Bwana. Hakuna mtu anamwambia atamuona Mungu ukiwa na mapambo haya ukahaba. Ufunuo soma 16 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 16 mstari wa 4 na wa 5. Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za
No, 17, sorry. Nimeandika 17.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani.
Sikia. Amefanya nini?
Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani.
Na nini? Ehe, sikia.
Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Unasikia? Kilichojawa na nini?
Na machukizo
Na machafu ya uasherati Ehe.
wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Sikia. Ehe. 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 Unasikia? Alikuwa amejipamba kwa nini? Kwa sababu haya ndiyo vifaa vyake, na jina limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba wote. Kumbe yuko Yezebeli, huo ndio mama wa makahaba wote. Yale aliyofanya kama mtoto wa Mungu, unaenda mbele za Mungu na hayo, tarajia kuto kumuona Mungu. Ndio injili ambayo alihubiri Yohana, akawaambia watu watubu na wazae matunda yapasayo nini? Toba. Lazima wokovu wako uoneshe kama wewe kweli umeokoka, kama wewe kweli umebadilika. Huwezi kuwa umeokoka mama askofu, mama mchungaji, unakuja madhabahuni pa Bwana umevaa kimini kiko uchi, afu unasema naenda mbinguni. Huwezi kumwimbia Mungu kwa namna hiyo. Mungu ni mtakatifu. Kisoma Yohana sura ya kwanza, Ufunuo Yohana anasema nikamwona Bwana ametokea, ana vazi, hata yeye kuonekana kwake hajawahi onekana ukamwona havisivyo. Leo tumewaambia watu wafanye tu kwa sababu anatabiri, kwa sababu anafanya hivi. Hapana, lazima tujue, je, anawalisha watu, anawachunga, anawalinda wasiende jehanamu hawa? Kutuambia watu ukweli, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu yupo karibu kurudi. Yesu yuko mlangoni kurudi. Ikiwa umemaanisha kwenda mbinguni, isikie injili hii na Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tuangalie pale Luka 3:7 hadi 9. Yohana anasemaje? Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? 8. Basi toeni matunda yapasao na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana Watu wanaliingia madhehebu kwa madhehebu yetu na Kipentekosti. Mbona askofu wote wahubiri haya? Mbona wazungumzi haya? Hapana, hapana, hayahubiriwi. Tunaye baba yetu Ibrahimu, wewe unatuambia nini wewe? Huku wanamkana Yesu. Akasema Mungu anaweza kuinua nini? Mawe, akamfanyia mtoto Yesu. Kwa Mungu anaweza akaokoa watu ambao wao unaona wale makahaba, wale majambazi wakaacha Mungu, wakaacha wakatubia, ukawakuta mbinguni. Na wewe uliyekaa kwenye wokovu kwa miaka mingi, kitu kidogo tu, pambo dogo ya kupeleka jehanamu. Ingawa ulikuwa unajivunia dini yako, kipawa ulicho nacho. Nilizungumza hapa na wamama Alhamisi, nikasema usihangaike na vipawa na karama. Kipawa wala karama haikufikishi mbinguni. Tafuta matunda ya Roho Mtakatifu. Usihangaike karama, vipawa vinaletwa kukusaidia kufanya kazi, lakini sisi ambacho wengi wameng'ang'ania miujiza na ishara, yuko tayari afanye abumbe muujiza wa uongo ili apate wapi? Hicho ndicho ambacho watu wanakifuata. Tafuta matunda ya Roho Mtakatifu, hayo ndiyo yatakusaidia kuingia mbinguni, sio karama na kipawa. Wewe nilitoa pepo kwa jina lako na nilifufua wafu, anasema si nini? Siwajui, kwa sababu wao walishughulika na karama na vipawa. Ndio maana haoni shida kuimba. Jana ametoka kuzini, haoni shida, si kipawa. Akisimama hapa anaruka na kuruka na vitu vinatoka. Haoni shida kwenda kuimba, haoni shida kwa Mungu wa kienyeji akaenda akahubiri. Hicho ni kipawa. Sasa watu wanashughulika na vipawa, wanahangaika na vipawa. Hapana, hangaika na matunda ya Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu anasema ni upendo, anasema ni amani, anasema ni uvumilivu, anasema ni utu wema, anasema ni fadhili, anasema ni kiasi, anasema haya matunda ya Roho. Anasema mtu mwenye haya ndiye ataingia mbinguni, lakini haya matunda ya mwili kama unayo, alafu unaponya, alafu unaimba, unatoa unadasa, nawaambia mapema, mtu atendaye mambo ya jinsi hiyo hataingia ufalmeni. Kwa haijalishi ni askofu, haijalishi ni mtume, haijalishi ni nabii, ni mwimbaji, ni mama mchungaji, ni nani, kama wewe ni mzinzi, kama unakunywa kwa siri, kama unafanya vitu kwa siri, Paulo anasema nawaambia mapema, na mimi nakuambia mapema, hautamuona Yesu. Amani, utu wema, uvumilivu, uaminifu, upole, kiasi. Tafuta haya matunda yawe ndani yako. Bwana atukuzwe. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa. Injili ya namna hii ndiyo aliyoihubiri Bwana Yesu, na ndiyo iliyochaguliwa kwa njia kwa ajili ya Bwana, na ndiyo iliyomfanya Yohana awe mkuu kuliko manabii wote, ingawa hakufanya muujiza wowote. Yohana alisimama kwenye kweli, alihubiri kweli ya Mungu, hakutaka kupindisha. Alipokuja mfalme akasema, mfalme, umefanya dhambi, maana umemchukua mke wa mdogo wako. Hakutaka kumpaka mafuta kwa sababu ni mfalme, hicho kilimkata kichwa. Lakini akasema, Yesu anasema katika uzao wa mwanamke nawaambia kabisa, hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Lakini Biblia inasema wala hakufanya ishara yoyote, ila yote aliyosema kwa habari ya mtu huyu ni kweli. Akasema jamani, Yohana hakufanya ishara yoyote, hakufanya muujiza wote, lakini yote aliyoongea kuhusu Kristo ni kweli, tumeyashuhudia ni kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Tafuta kusema kweli ya Yesu, tafuta kumsema Yesu Mnazareti, tafuta kumhubiri Yesu Mnazareti. Hubiri kweli ya Mungu ili inawafanya watu watubie dhambi zao. Usiwapake, mwambie hapana, hiki kitakufikisha jehanamu, usijifiche katika hiki. Hiyo kweli ndio itamweka mtu huru.
Kwa wahubiri, kwa wachungaji, kwa maaskofu. Je, na wewe kama mtumishi wa Mungu unahubiri nini? Unaomba nini? Unaimba nini? Je, unahubiri mambo ya ulimwengu huu au injili ya ufalme wa mbinguni? Unahubiri mambo ya ufalme huu au mambo ya ufalme wa mbinguni? Kama injili yako Disemba, Januari to Disemba ni kuhubiri mambo ya dunia hii, oh, njoo hapo utapata mke, njoo hapo utapata mume, njoo utapata fedha. Unahubiri mambo ya ulimwengu huu, wewe sio wa Mungu. Wewe sio wa Mungu. Jamani, mtu aliyekuwa anajilemba akiacha kujilemba anachakaa, si ndio? Imekuwa mbaya siku hizi. Umesahau kwa anasema ijapokuwa utu wetu wa nje umefanya nini? Wa ndani unafanya nini? Sasa wewe unataka tafuta wa ndani, achana wa nje. Siku hizi yani hebu lione manguo yako imekuwa kuwa tu, yani imekuwa ni mbaya. Sasa kama ulikuwa unatumia vitu fulani, eh? Ukidanganya ngozi yako, wewe ni mweusi, unataka uwe mweupe. Umedanganya ngozi yako kwa vile vitu. Sasa ukiviacha, unaporudi ngozi ya asili utachakaa. Paulo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa, lakini kule ndani kule nimefanya upya. Na haya ndio mapambo anayozungumza Petro. Anasema mwanamke ajipambe kwa upole, mwanamke ajipambe kwa unyenyekevu, mwanamke ajipambe kwa uvumilivu. Hivi ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani, wakina Sara, wakina Rebeka, wakina Ana. Hao ndio walifanya hivyo. Lakini leo watu wanang'ang'ana na mambo ya nje wakasahau ndani. Unataka watu wakuone nje, ndani kumeoza. Pole Karagabao, waenda mbinguni, ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa, lakini wa ndani unafanya upya siku kwa siku, siku kwa siku. Huo ndio Ukristo, lazima uonekane nje. Utakuona kichamana, hata miondoko ya walokole sio ile. Hata viatu virefu sana, hata viatu vinakuletea maringo. Haangalie, mtu alivaa kiatu kirefu lazima ataringa. Alafu lazima abinue kidogo hivi. Halo, kirefu kama hivi hapo. Yaani kabisa amekaa hivi kabisa. Sasa atawahi ibadani? Amechelewa, atakimbia. Lazima aendelee kulinga tu kama twiga. Masaa anaondoka yuko tu. Umeweka madude yako yote haya usoni, alafu Mungu wakati wingu limeshuka na ndio. Yaani huko mbele za Bwana watu wanalia, watu kama zinawatoka. Naona mama zangu hapa analia, kama zinatoka, wala angalia. Sasa wewe umeweka makeup yako imejaa usoni hapa, utalia wewe? Ndio Bwana, haleluya. Siku hizi wanena kwa lugha. Rabababo shandarabababa shindelelelele. Titi. Simama mbele kumwabudu Mungu aliyekuumba. Hauwezi kuinama. Akitaka ainame mpaka geuka. Sasa unaenda miguu wapi? Akikaa kwenye kiti mpaka aweke hivi. Shida nini? Shida nini? Shida nini? Shida nini? Haleluya. Kiwakuta watakatifu akilala hana shida, akinama hana shida, akiinua mikono yake hana shida. Haleluya. Maana amevaa mavazi ya kujisitiri. Hiyo ndio injili ya siku za mwisho. Sasa wewe mhubiri wako, wewe mchungaji wako, wewe askofu wako anahubiri injili ya hapa au ya kule ambako kina Paulo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa, lakini utu wa ndani Sisi ufalme wetu si wa dunia. Wasema yatazameni Kristo aliko, achana ya hapa, angalieni juu Kristo aliko. Tunaenda kwa Baba, huko tutameremeta, huko tutafanana naye, huko tutaenda huko. Hapa sio kwetu, hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri, tunaenda kwa Baba. Siku zimekaribia, mwanadamu kuja kulichukua kanisa. Achana na mambo ya hapa, twende kwa Baba. Tazama ya juu, achana ya ulimwengu huu. Hapa tunapita tu. Matajiri wangapi wameacha magari yao, wameacha majumba yao. Unalia ukisikia amekufa, hajui anakokwenda. Nasema Mungu msaidie, ameacha yote, nafsi yake imepotea milele. Nyumba itakupeleka wapi? Ikiwa ndio moyo wako unafikiri kuwa na nyumba ndio unaenda mbinguni, nani kakwambia? Kuwa na gari, kuwa na fedha benki ni nzuri sawa, kuwa na magari mazuri sawa, lakini yaje kwa wakati wake, uipate, uitumie kwa utukufu wake. Kuna mwingine ukipewa hapa kila sherehe hapa mjini, kisha nipate mama mdogo umeenda, shiki kinini cha mtoto wangu umeenda. Mungu anaona nikimpa huyu hapa nampoteza, maana wengi mwapoteza. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa unahubiri injili ya wapi? Injili yako ni ya magari na majumba na pesa. Hayo ndio unazungumza, mtoto wa Mungu. Hayo ndio unasikiliza. Unasikiliza nini? Kasikilize redio zao kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni hayo tu, hayo hayo. Nalikuwa hivi, nimepata hiki, nalikuwa hivi. Hawana shida na dhambi, hawana shida na toba, hawaambii watu tubuni, maana ufalme wa Mungu anasema wewe njoo, sisi wa dini zote njoo tu, waje wa dini zote hapa ili tuwaambie ukweli, watubu, umpokee Yesu. Haleluya. Ndio maana nimependa umesema sio kwamba ukisikia mafuta, ukisikia nauza maji na nini, ujue hiyo ni sauti ya wageni ambayo Yesu amesema kwenye Yohana 10 kwamba wageni wao wanapita nje. Hiyo ni sauti ya wageni. Anasema kondoo wangu hawaisikii. Sema hawaisikii. Sema waisikii. Sema waisikii. Yaani hata hapa si umesema hapa wametangaza watu kutoka Tanzania nzima, lakini kondoo wa kweli hata wale watu wameng'ang'ana, yeye hakuisikia, amebaki na Yesu wake. Maana hiyo sauti ya mgeni wanaijua, hii sio ya Bwana wangu. Bwana wangu hahitaji hivi. Hapana, huyu sio yeye huyu. Hata kama anaita kama yeye ni mchungaji, lakini kondoo wala hata angetokea hapa, sio hapa, hapa hapa mbele yetu hapa, weka kanisa kubwa hapa. Mimi sina shida. Mimi nitahangaika na kondoo. Kuna tuwaona mbuzi. Anavaa kininja na kuna kininja, kuna mpita hapa hapa njiani. Unapita hapa njiani. Wanavaa kininja, wanafuata visaidizi. Mkristo anavaa kinini? Unapita wewe kujua kile unafikiri jamani, jamani. Kumbe ni mshirika wako. Hawa watu mbuzi, yani kondoo hawana shida. Niliwaambia pale, hata wangetufukuza pale tungeenda kuabudu chini ya mti. Kondoo hawana shida. Haleluya. Kondoo hawana shida, wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Sauti ya mgeni hawaisikii, hata huyu ana nini humtoi. Kidogo. Hey, nakwambia ni nabii, nakwambia naona. Sasa Jumapili yuko wapi? Ah, baba mtoto alikuwa anaumwa. Kavaa kininja. Wewe sio kondoo. Bwana anasema kondoo wamesikia sauti yangu. Haleluya. Haleluya. Sauti ya wageni hawaisikii. Hata aje na nini, hata sio huko, hata hapa. Umeelewa? Hata naweza nikamleta mchungaji yote kuhubiri hapa, simjui. Alikuwa na mkumbe kesha nini? Akahubiri injili nyingine, afu baadaye anakuambia chukua simu hizi, mwambie sauti ya mgeni sijui. Sifanye kitu mwenyewe, mwambie mchungaji wako. Mama amenifurahisha sana. Alipokea watumishi nyumbani kwake.
Ana binti. Yule mhubiri yule akataka namba ya simu ya binti yake wa chuo. Mimi nikamwambia, namba yangu, nipe namba yako. Mama, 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 usimwambie. Ah, wewe nipe tu. Na nipe tu. Ana siku 2 tu pale nyumbani. Ana wiki ataka kama. Akamfuata mama. Tena nini ananiambia tena nimpe namba, nimekata. Anasemaje? Umpe namba. Yaani yeye mwingine hapa amefuata namba kuja kuhubiri. Ameletwa kwa mshirika, sio mchungaji, ni mshirika tu. Ni mzee wa kanisa. Kapelekewa mtu pale. Akamwita, njooni, walikuwa wawili. Kaeni hapa. Wewe bonge wewe umekuja hapa kuchukua namba za simu za watoto wanafunzi wa shule. Ndio kilichokuleta Tanzania? Nini? Sama, ndio kilichokuleta usiku. Yaani hapa nikigeuka hivi nisikuone. Nisikuone. Nisikuone hapa. Kumbe nimekaribisha shetani nafikiri mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawako hivyo. Yule mwenzake wacha alie. Alikuwa ni mtumishi wa kweli, akalia, mama tusamehe. Nimeangalia kwingine. Wakati bado amebeba kamata binti na wewe mpaka amekusimamisha, mnachukua namba za simu. Ulimpa muda huo aliupata wapi? Naye fimbo zikaanza wa, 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 piga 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 mpaka nakusimamisha, muda wote mnakaa mnaomba namba za simu. Wewe ulikuwa unafanya nini? Na yeye ni kama kamlamba, na yeye nikasema good. Subiri hapa nitafute mafimbo hapa na mimi nianze kulamba watu. Sikia sauti za wageni. Sio kila ni mgeni kuja hapa, chukua namba yake ya simu. Kesho anza kuita guest. Wakati naanza guest, kuna mmoja alikuja hapa mwimbaji akaimba imba, ametoka kumbe akachukua namba ya simu. Sikaitwa si wapi, si Kimara, si wapi huko. Alichofanya huko, macho yamemtoka hivi. Nikamwambia na hapa nisikuone. Toka. Sio kila anayeimba hapa akaja mhubiri anaimba, unataka namba yake aseme, ni utapotea ndugu yangu. Sio kila anayekuja akasema Yesu kafikiri wa Mungu. Kama na utaratibu, kwa nini asimwambie mchungaji wako? Yaani wewe unamjua kuliko mimi. Na angalia anacheka. Kuja yaona, subiri ufe uende jehanamu kipumbavu. Kama Abneri. Abneri, Abneri, mbona umekufa kipumbavu? Kwa sababu ya kuamini kila kitu. Una jambo, hakikisha umwamini mchungaji wako. Kama huyu mtu ana roho nzuri, ana kitu kizuri cha Mungu, aombe kupita mchungaji wako, mwambie baba, hapana, hapa tuna principle, hatutoi namba kwa wageni. Kama una shida mimi, nenda kwa mchungaji wako. Kama ni wa kweli, mna kitu mnazungumza, hata kwa mchungaji hana shida, na hata kupigana wa Mungu wako, amen. Lakini wako wale ambao wanapita kwa siri, wanataka wakutoa kwenye reli kwa sababu ya kusikia sauti ya wageni. Hata angewasha moto hata na utapotea siku moja. Nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi sasa, sio mingi sana. Amen. Nimekutana na mengi, watu wamepotea. Mnielewa wanangu? Sio kila mchungaji hata hapa atakuja hapa. Angalia, kuwa makini kusikia sauti ya mchungaji. Haleluya. Hey. Sipende kujiachia sana. Kuwa makini. Kuwa naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Ukipotea mimi nimenawa. Baba nakushukuru. Fungua macho yako. Inamisha kichwa chini. Inamisha kichwa chini. Afu tafakari maneno haya. Mimi je, ni kondoo? Sauti ya mchungaji wangu naisikia? Yesu anapokuita anataka aombe, ukae kwenye maombi. Anataka usome neno. Sauti yako unaisikia? Sauti ipi ina nguvu kuliko ya Yesu ambao unaitii? Hata muda wako wa neno unakaa kutazama vitu ambavyo vistahili. Maana yake wewe sauti ya mchungaji wako jitafakari, mimi ni kondoo. Mimi ni kondoo. Kumbuka injili ya ufalme wa Mungu ni ile ile, haijabadilika, ambayo ni kutubu na kuzaa matunda yapasao toba, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huo ndio ushuhuda wa Yesu na ndio roho ya manabii ambayo amesema kwenye Ufunuo 19:10, kwa maana.
Roho ya unabii. Vile vile usikimbilie kutafuta au kutengeneza miujiza. Usitumie nguvu nyingi kutafuta maajabu, bali tafuta kwanza ushuhuda wa Yesu. Ukipata huo, utakuwa umepata muujiza mkubwa sana katika utumishi wako, katika wokovu wako. Tafuta muujiza wa Yesu, tafuta kumjua Mungu, usitafute muujiza. Tafuta muda wako mwingi kwa tafakari haya maneno. Yohana sura ya 10 inamhusu nani? Yesu anazungumza na nani? Wewe ni mmoja wa hao kondoo, sauti yako naijua. Na kama sio, mwambie Yesu, niko hapa, nataka unisamehe, nataka unisamehe, nisamehe kusikia sauti ya wageni, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Tengeneza na Mungu sahihi. Ujumbe ni tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tengeneza na Yesu wako kwenye kiti chako hapa, mwambie Yesu, niko hapa, unisamehe, unisamehe Bwana, nimetubu lakini sijazaa matunda, wokovu wangu hauna matunda, nisamehe. Nataka kutengeneza na wewe, nataka kutengeneza na wewe, nataka kutengeneza na wewe. Karaba shandarabo kundaraba shitama. Yes. Tafakari mama haya, omba ndani yako, omba taratibu, mwambie Yesu. Injili inasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu, ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu yupo karibu kurudi, utakuwa miongoni mwao. Yesu amesema walio wangu na wajua, na wao majina yao nayajua, waita kwa majina yao. Jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unao uhakika huo? Una uhakika huo baba? Tengeneza na Mungu wako hapo ulipo, tengeneza na Mungu hapo ulipo. Nasema ukisema una dhambi unajidanganya mwenyewe, lakini ukitubu Mungu ni mwaminifu. Tengeneza na Mungu. Mama Amani, acha kushangaa watu, tengeneza na Mungu. Huu ni muda wa kumlilia Mungu. Zungumza na Mungu wako hapo. Yesu narudi, akirudi saa hii mimi naenda. Ukijua kuna sehemu kuna kwazo, Mungu akusamehe. Utengeneze na Kristo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Injili gani unaisikiliza? Umebeba ushuhuda gani katika injili, katika uimbaji wako, katika utumishi wako? Ara ashando, Mungu tusaidie Bwana. Nisaidie kanisa la Tanzania. Wasaidie wachungaji, wasaidie watumishi. Wasimame kuhubiri kweli na ushuhuda wako. Nisaidie Bwana. Usiku na wajua walio wako na majina yao unayajua. Yesu nisaidie. Nataka kukuona. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unipe kuona neema siku ile Yesu. Sihitaji kupotea. Sihitaji kupotea, mwambie Yesu. Sihitaji kupotea. Sihitaji kupotea. Ninataka kuingia mbinguni. Ikiwa kuna dhambi usiyoijua, mwambie Yesu, nifunulie dhambi hiyo kabla sijafa. Mwambie Yesu, nifunulie dhambi hiyo. Ikiwa kuna dhambi hujui unaitenda. Maana mambo ya Walawi yanasema 5:17, ijapokuwa ikiwa kuna neno umelifanya, ijapokuwa ukulijua, lakini wewe ni mwenye hatia kwa sababu imeandikwa. Kutokujua kwako hakufanyi usihukumiwe. Ni heri ungeliomba leo Yesu akufunulie dhambi ambayo inaweza kukuzuia kuingia mbinguni. Omba ikiwa kuna dhambi ndani yangu, katika utumishi wangu, inaweza kunizuilia nisiingie mbinguni. Naomba unifunulie. Tayari kuitubia Bwana, kwani sihitaji kukosa mbingu. Nahitaji kuliongoza kanisa katika kweli ya neno lako. Haleluya. Mwokozi, Haleluya, Mwokozi. Nisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako hawa Yesu. Sikia maombi yake, msamehe. Mrehemu Yesu, mrehemu. Mrehemu Yesu, mrehemu, mrehemu Bwana, mrehemu Bwana, mrehemu Yesu. Usikumbuke uovu wake, usikumbuke dhambi zake. Umesema ndio unayetufutia dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Samehe, samehe Bwana, samehe mama huyu, samehe baba huyu, samehe binti huyu Bwana, samehe Yesu, msamehe, msamehe Bwana, msamehe, msamehe, maana hupendi hata mmoja apotee. Mrehemu Bwana, mrehemu Yesu, mrehemu Bwana. Mrehemu Yesu, tusipotee. Wewe ni mchungaji mwema, tumechagua kuwa mchungaji wetu, tumechagua kuchungwa na wewe Bwana. Wewe ni nuru ya wokovu wangu, tumechagua kuchungwa na wewe Kristo, mchungaji mkuu, mchungaji mkuu. Kondoo ni mali yako, kondoo ni mali yako. Anasema waongoza kondoo zake katika malisho. Ongoza kondoo wako hawa katika malisho ya majani mabichi. Nakushukuru Mungu wa neema, nakushukuru Mungu wa baraka. Jiacha mikononi mwako Bwana. Naita damu ya Yesu juu ya roho yangu, juu ya familia hii ya kanisa lako. Tusaidie asiwe pa kukosa mbingu. Tusaidie, tusaidie Bwana. Jina langu liwemo kwenye kitabu chako cha uzima. Ninakuomba, omba jina lako liwepo. Omba, mwambie Yesu, jina langu liwemo kwenye kitabu chako, likatajwe siku ile, likatajwe kwenye karamu ya mwana kondoo. Jina lako likatajwe, likawemo, likatajwe, likawe miongoni mwa watakatifu wachache waliopo duniani, wachache. Jina lako likawemo. Saidie mama huyu Bwana asipotee. Yesu asipotee. Ona utumishi wake, ona utumishi wake. Yesu asipotee. Namuombea neema, namuombea neema ya kukupenda Bwana. Kutana naye Yesu, nuru yako ikamwangazie njia Yesu, asipotee, asipotee. Namwombea Bwana asipotee, asipotee, asipotee Yesu, asipotee. Namwombea asipotee. Nauona moyo wake unakupenda, asipotee, asipotee Yesu. Ninakuombea asipotee, asipotee kijana huyu, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msaidie, zungumza naye kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti ya kukuelewa kwamba hupendi hivyo, kwamba amepotea. Tuma punda. Ulitumia punda kuzungumza na Balaamu, ulitumia jogoo, ulitumia jogoo kumwonya Petro. Bwana, waweza kutumia chochote kumrejesha katika kundi, kumrejesha katika kundi, kumrejesha katika kundi. Nakushukuru Yesu, asante kwa pendo lako kwa kanisa, asante kwa pendo lako kwetu.
Tunajiacha mikononi mwako, naliacha kanisa lako mikononi mwako. Wewe ni mchungaji mwema, na hawa kondoo ni mali yako. Ndio Bwana uliwafia msalabani, ulimwaga damu yako kwa ajili ya nafsi hizi. Ninaomba damu yako tusafishe leo, tusafishe leo, msafishe mama huyu, msafishe baba huyu kwa damu yako. Nasema kwenye Isaya 43:25, mimi niyafutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, ukafute makosa yake kwa ajili yako mwenyewe. Kusema kwenye Isaya 44:22, nami nitaondoa uovu katikati yako, wala hautakumbuka tena. Ukaondoa uovu katikati yake,